نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tumeipa jina la usia mzito. Usia mzito. Na huu usia ni usia ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia mmoja katika masahaba zake anaowapenda sana, sahaba ambaye kila mara alipokuwa akikutana naye alikuwa anamwachia usia. Na huyu sahaba kwa kuelewa umuhimu na uzito wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye naye akawa anafikisha usia aliopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wenzake. Hadi leo usia huu umetufikia katika karne ya 14 ya Uislamu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana sahaba wake anaitwa Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu. Huyu ni kijana mdogo ambaye wakati anapokea usia huu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wetu wanasema alikuwa ni yupo katika miaka ya 20 na kitu, yani bado ni kijana mdogo sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Muadhi ibn Jabal kwa sababu nyingi, lakini moja miongoni mwa sababu zenyewe ni kwamba kila Muadh alipokuwa akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ausini ya Rasulallah, niusie kitu chochote ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani lazima akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoke na usia. Na ndugu zangu, hapa tunajifundisha, unapokuwa wewe ni kijana ukakutana na mtu mzima mwenye busara, ni mzazi wako, ni babu yako, ni mtu yeyote, ni shekhe, kiongozi wa dini, hebu muombe usia katika maisha haya tunaishi. Ni lazima utaondoka na faida itakayokusaidia katika maisha yako. Muadh ibn Jabal alijiwekea utaratibu huo, anapokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akishamaliza mazungumzo yake atamfuata pembeni, atambia, ya Rasulullah, ausini, nipe usia utakaonisaidia katika maisha yangu hapa duniani na kesho akhera. Na ndio maana utakuta katika vitabu vya hadithi mambo yanayohusiana na nyasia na usia mengi yametoka kwa Muadh ibn Jabal, kama vile ni mtu ametakhasus, amespecialized kwamba achukue tu usia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Radiyallahu anhu Muadh ibn Jabal. Imethibiti katika sunna mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh, akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda sana. Sasa usia huu mzito ambao ndio maudhui ya khutba yetu ya leo, vile vile umetoka kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Anasema hadithi imepokewa na Abu Dharr al-Ghifari.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinipa usia na akaniambia, ya Muadh, ittaqillahi haithuma kunt, ewe Muadh, mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, nafuatiliza ovu utakalolifanya, fuatilizia kwa jema, lile ovu litafutwa na jema ulilolifanya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na ishi na watu, ingiliana na watu, taamiliana na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Ndugu zangu, huu ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipenzi wake Muadh ibn Jabal, lakini huu usia ni kwa Waislamu wote. Na wanachuoni wa Kiislamu wanasema usia huu umekusanya misingi mitatu muhimu sana ya mawasiliano na ya haki kwa kila Muislamu. Kwanza, kuna haki ya mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndani ya usia huu kuna haki ya mja kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Lakini ndani ya usia huu kuna haki ya mja kwa ndugu zake wanadamu wanaomzunguka. Umekusanya misingi mitatu muhimu katika misingi ya mahusiano katika Uislamu. Na ndio maana mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu anaitwa Ibn Rajab Al-Haythami rahimahullah anasema hadha alhadith jami'un lisair ahkamu sharia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya usia imekusanya hukumu zote za sheria katika Uislamu. Fahuwa kullu lislam. Subhanallah. Usia hizi tatu ni Uislamu wote. Ukitaka kujua Uislamu, njoo katika usia hizi tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kuonyesha umuhimu wa maneno haya machache ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemwambia Muadh ibn Jabal, lakini yamebeba maana nzito, bali yamebeba Uislamu wote kama wanavyosema huyu mwanachuoni wa Kiislamu Ibn Hajar Al-Haythami. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, sasa hii ni hadithi qudsi. Mwenyezi Mungu anasema, wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, la ajma ala abdi khawfaini wa amnaini, hata siku moja sintamkusanyia mja wangu hofu mbili, akaogopa mara mbili na akawa na amani mara mbili, hata siku moja. Nini maana ya maneno haya? In khafani fi dunya amintu lahu yawma alqiyama au amantuhu yawma alqiyama, mja wangu akiwa na hofu na mimi duniani, siku ya kiyama simpi hofu nyingine, nitampa amani, kwa sababu aliishi duniani kwa hofu, kwa kuniogopa, kwa kuogopa kuvunja amri zangu. Kama aliishi kwa hofu, akhira nitampa amani. Wa idha amantani fi dunya, lakini akiwa na amani na mimi duniani, akinichukulia poa, akaniona Mwenyezi Mungu poa, basi akhira nitamtisha kwa adhabu zangu. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kumcha Mwenyezi Mungu msingi wake mkubwa, ndugu zangu Waislamu, ni kumwogopa. Kuogopa kuvunja makatazo au maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na hofu ndani ya nafsi yako, unaishi siku zote hujiamini kwamba haya unayoyafanya yanaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au hayaridhiwi. Hii ndiyo takwa, hii ndiyo hofu ambaye mja akiishi na hofu hii duniani, Allah amesema akhira hatumpa hofu nyingine. Lakini akiishi kwa duniani kwa amani, anahisi kila anachokifanya kiko sawa, hana hofu ya aina yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtisha sana siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie maisha yetu yawe ni maisha ya hofu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine ya Abi Huraira inayozungumzia kipengele hichi cha ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaliju nara, hata siku moja hatoingia motoni, man baka min khashyati llahi, atakayetokwa na machozi kwa ajili tu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hata yauda labanu fi dhar'i, mpaka maziwa yarudi katika chuchu. Kwa maana kwamba haitowezekana, hatoingia motoni mtu ambaye jicho lake limetokwa na machozi si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakaa akajifikiria, akafikiria neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa juu yake, akafikiria fadhila za Mwenyezi Mungu, akafikiria jinsi gani anavyomuasi Mwenyezi Mungu, machozi yakamdondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema machozi haya hayatomuingiza mtu huyu motoni hata siku moja. Ndugu zangu, ni wangapi ambao tunakaa peke yetu tukatafakar na kutadabbar na kuzingatia, halafu ukakuta machozi ya moto yanakutoka kwa kujilinganisha wewe amali zako na Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufadhili. Bali tunaona ndugu zangu, watu wanalia kwa ajili ya tamthilia, sijui fulani amekufa. Tunaona watu wanalia kwa ajili timu ya mpira imefungwa. Kuna mzee mmoja analia mpaka watu wanambeba, wanambembeleza mpaka anapoteza fahamu. Nini? Timu yangu imefungwa, imekosa kombe. Mzee wa Kiislamu. Lakini ukimuuliza ni lini machozi yalimtoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kufikiria nafsi yake, wallahi ni wachache sana. Kwa hiyo kuna haja ya kutafakari ndugu zangu. Hii ndio takwa, hii ndio khashia, hii ndio kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Popote ulipo, yani katika mazingira ya aina yoyote, muogope Mwenyezi Mungu na mche Mwenyezi Mungu ukiwa mzima, mche Mwenyezi Mungu ukiwa mgonjwa, mche Mwenyezi Mungu ukiwa tajiri, mche Mwenyezi Mungu ukiwa maskini, mche Mwenyezi Mungu ukiwa mtoto, mche Mwenyezi Mungu ukiwa mzee, mche Mwenyezi Mungu katika hali yoyote. Hakuna sehemu ambayo unaambiwa hapa sasa kuna fursa ya kutomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haithuma kunt, popote pale ulipo, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ndugu zangu wanamcha Mwenyezi Mungu wanapokuwa na matatizo, kafukuzwa kazi, anauguliwa, sio ana madeni, sio vibaya, unakimbilia msikitini, ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, unamuomba, sio vibaya. Lakini matatizo yakitatuliwa tu huonekani msikitini. Hapa sio ittaqillah haithuma kunt. Hapa unamucha Mwenyezi Mungu kwa unavyotaka wewe, kwa sehemu unaiona inafaa, hauingii katika uchaji wa Mwenyezi Mungu. Popote Muislamu alipo, katika mazingira ya aina yoyote, anatakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanamcha Mwenyezi Mungu dhahiran, dhahirian, swala tano, mashaallah, unamuona kabisa, lakini akiwa peke yake hakuna shetani kama yeye. Hapa bado ndugu yangu Muislamu hujatambua nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Mwenyezi Mungu hakifichikani kwako kitu chochote ardhini au mbinguni. Huwezi kumficha Mwenyezi Mungu jambo unalolifanya. Ukiwa na imani hiyo kama Muislamu, utajitahidi kadri ya uwezo wako kila sehemu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hayawi maongezi ya watu watatu wakayazungumza kwa siri isipokuwa wanne wao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kama mnapanga mambo yenu ya shari, mnamsengenya mtu, mnamsema mtu, mwelewe kwamba Allah yupo, anasikia na anaandika na anarekodi. Ukitembea na imani ya aina hii, utakuwa na hofu daima ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na matendo yako yatakuwa yanaashiria kwamba wewe ni miongoni mwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, madhambi ya siri hatari yake ni kubwa sana. Kwanza ni amali zako zote kuporomoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa unafanya madhambi ya siri, yani kwa maana kwamba unaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama utakwenda na swala na zaka na kila kitu, lakini Allah anageuza amali zako zote zinakuwa vumbi kwa sababu ya madhambi ya siri. Lakini athari ya pili ni su'il khatima. Utapata kifo kibaya, utakosa hata kutoa shahada. Watu wanakuona mtu wa maana, Lakini siku unafariki, unafariki vibaya kabisa. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufanya ushindwe kutamka na kurudi kwake. Kwa sababu gani? Ulikuwa ukifanya madhambi ya siri. Ittaqillah haithuma kunt, mcheni Mwenyezi Mungu popote pale atakapokuwepo. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni kipengele cha mwanzo cha nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haithuma kunt. Kipengele cha pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Ewe Muadh, fuatiliza, ukishafanya baya fuatiliza jema, lile jema litafuta baya ulilolifanya. Na huu usia ndugu zangu ni muhimu sana kwetu sisi. Kijana mmoja katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Mas'ud alikuwa yuko jangwani peke yake. Ghafla akamwona binti, wako wawili tu peke yao, lakini watatu wao ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana akachezewa na shetani, badala ya kuinamisha macho chini ndio akakodoa macho kumwangalia yule binti. Na huu ni nasaha kwa vijana. Tunapoambiwa inamisheni macho chini ni kwa sababu ya kutafuta kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana akamtazama yule binti, akapatwa na matamanio, akaenda kuzungumza naye na akamkinaisha kwamba hakuna anayetuona. Na binti ima kwa tamaa au kwa kuogopa, kwa sababu yuko peke yake, akawa kama vile amemkubalia. Kijana akaanza kufanya harakati zote za uchafu na zina kabla tu hajamuingilia. Akakumbuka kwamba anachokifanya ni makosa, ameingia katika mtihani mkubwa, amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaacha kile kitendo, akaenda moja kwa moja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, tanawaltu mraa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimemshikashika mwanamke sio halali yangu, nimembusu mwanamke sio halali yangu. Subhanallah, msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akamwambia, uskuti ya hadha, nyamaza, Allah amekusitiri, unakuja kufedhehesha nafsi yako katika kadamnasi ya watu. Yule kijana hakuacha. Ya Rasulullah, tanawaltu mraa, akarudia tena, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimefanya makosa kumshikashika mwanamke sio halali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaangalia chini, hamwangalii usoni. Kijana analia mara ya tatu, ya Rasulullah, tanawaltu mraa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimefanya makosa, nimemshikashika mwanamke ambaye sio halali yangu. Bado Mtume hamwangalia, anaangalia chini. Akaona hapa hakuna tauba, hakuna kukubaliwa, nimekwisha angamia. Akaondoka msikitini, akatoka zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake yanaangalia chini. Ghafla Ibn Mas'ud anasimulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatwa na aina kama ya mtetemeko, wakajua kwamba hapa wahi wa Mwenyezi Mungu unateremka na unahusiana na yule kijana, ima ni maangamivu au itakuwa ni mafanikio au kusamehewa. Na kweli baada tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutulia, akasema aina shab, yuko wapi yule kijana? Akasema kharaja ya Rasulullah, shatoka zake, ameondoka zake. Riwaya zingine zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mwenyewe akaenda mpaka nje ya msikiti kumfuatilia yule kijana na akamwita, akamrudisha msikitini. Na alipokaa akamwambia, nimeteremshiwa aya na Jibril alayhi salam zinahusiana na kile ulichokuwa umekiuliza. Aya zinasemaje? Wa aqimi salata tarafai nahar, simamisha swala za mchana, adhuhuri, alasiri, wa zulfa min al-layl, na kipande cha swala za usiku, magharibi, isha na alfajr. Kwa nini? Innal hasanati yudhhibna sayiat, kwa sababu mema utakayoyafanya katika swala hizo yanafuta madhambi uliyoyafanya. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wenye kutaka kukumbuka. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu tunafanya makosa, ni viumbe dhaifu kama alivyokuwa huyu kijana. Na baada ya aya zile kuteremka, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa wakazinduka, akamwambia, ya Rasulullah, alahun khas, hizi aya zimeshuka kwa huyu kijana tu au na sisi tunaingia katika hizi aya? Kuna wengi mule walikuwa wanafanya hivyo hivyo, lakini walijistiri wenyewe. Msamaha huu Unaingia kwa huyu kijana tu au unaingia kwetu sote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bal lakum jami'an, aya hii inawahusu wote nyinyi. Kama kuna mtu alifanya kama alivyofanya huyu kijana, ni kosa kubwa, lakini aelewe kwamba ili kusamehewa kosa lake afanye mema mengi yatafuta haya madhambi aliyoyafanya. Ndugu zangu, sisi ni wanadamu, tunakosea. Unapokosea kithirisha kufanya mema mengi ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe katika yale madhambi ambayo umefanya nini, umeyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inni laghafarun, mimi ni mwenye kusamehe sana. Ghafaru maana yake ni sigha almubalagha, mimi ni mwenye kusamehe sana. Kwa nani? Liman taba, atakayerudi kwangu, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, kisha akafanya mambo mema, thumma tada, kisha akawa na msimamo katika uongofu wake, mimi ni msamehevu. Usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal na kwetu sisi tunapofanya makosa, na tunafanya makosa kila siku, tukithirishe kufanya mambo mema ya kheri na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia. Ndugu zangu Waislamu, sheitani ana tabia ya kutukatisha tamaa. Mtu anaweza akafanya zina, mtu anaweza kufanya madhambi makubwa kabisa, kaingia kwenye sihir. Sasa kila akijifikiria, shetani anamwambia wewe, nani atakaye kusamehe wewe? Wewe shetani, wewe kama mimi tu. Hata ukiingia msikitini utauchafua msikiti. Wewe endelea na mambo yako. Kuna watu wengi sana wako nje, nafsi zinawauma, lakini shetani anawakatisha kuambia kwamba hamwezi kupata msamaha. Sio kweli. Hakuna msamaha ambao unashindikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale tu mja atakapokuwa ameweka dhamira ya kweli na kujutia yale aliyokuwa ameyafanya. Lakini shetani anajaribu kuingia katika nafsi zetu na kutuambia hii dhambi huwezi kuiacha, hii dhambi huwezi kuiacha, wewe endelea kuswali tu, lakini hii dhambi huwezi kuiacha. Na wewe unamsikiza shetani unaifuata, lakini hakuna dhambi ambayo mwanadamu hawezi kuiacha, na hii ni kwa mujibu wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kipengele cha tatu cha usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu, kilele cha Uislamu wetu ni tabia njema. Na ndio maana wanachuoni wakasema, ukitaka kumjua Muislamu ambaye imani yake imekamilika, usiangalie mavazi yake, usiangalie sura yake, usiangalie swala zake wala funga zake, angalia akhlaq zake. Akhlaq ndio kilele cha Uislamu wa mtu. Taban hatudogeshi swala au funga, la hasha, ni nguzo za Uislamu. Lakini kama ibada hizi hazitakufikisha wewe kukubadilisha kuwa na akhlaq njema, ina maana zile ibada zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala la wazna laha, hazina uzito wote. Kwa sababu lengo la ibada hizi, ndugu zangu, ni kutufikisha katika akhlaq njema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Na hapa sio ishi na Waislamu, wa khaliqun nasa, ishi na watu hata kama sio Waislamu, ishi nao kwa tabia njema, kilele cha Uislamu. Na nasaha ya mwisho ya kipengele cha mwisho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akthar ma yudkhilu aljanna, jambo ambalo litawaingiza watu wengi sana peponi, taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia zilizokuwa njema. Lakini hadithi nyingine ya Abi Darda anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama min husni al-khuluq, hakuna kitu kitakachokuja kuwa na uzito mkubwa katika mizani ya mja siku ya Kiyama kuliko kuwa na tabia njema. Na tabia njema, ndugu zangu, hazifichiki. Mtu wewe mwenyewe unajifahamu, una tabia nzuri, una tabia mbaya, unazifahamu kutokana na watu wanavyozungumza. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kadri ya uwezo wetu kujipamba na tabia njema alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe anajisema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi sikutumwa kwa kazi nyingine, bali nimetumwa kuja kufundisha na kukamilisha Maadili yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, katika jamii yetu kuna mporomoko mkubwa sana wa maadili, na sisi kama Waislamu tuna dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Kila mmoja miongoni mwetu ajiingize katika usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vipengele vyote vitatu, na hichi kipengele cha mwisho ni muhimu sana. Anaishi vipi na wanaomzunguka? Na wanaomzunguka, ndugu zangu Waislamu, anaanzia na familia yake. Wewe unaishi vipi na familia yako? Kama wewe sio mbora kwenye familia yako, yani kwa mke wako, kama ni mwanamke kwa mume wake na watoto wa nyumbani, elewa kabisa una tatizo kubwa. Unatakiwa uanze kuishi nao vizuri, uwe ni mfano mzuri katika tabia zako, uwe na maelekezo mazuri kwa familia yako. Halafu ukitoka nje tena daraja ya pili. Lakini huwezi kuwa mzuri nje, ndani katika familia yako mbaya, unapingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum khiyarukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa familia yangu. Kwa hiyo khaliqin nasa, ishi na watu kwa tabia njema, anzia nyumbani kwako, kila mmoja aanzie kwake, kuishi na watoto wake kwa tabia njema, kuwa anakaa anazungumza nao, ana mapenzi, anawakumbatia, anawasikiliza, kuishi na mke wake au na mume wake kwa tabia njema. Haya ndio mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ahabbikum ilayya, hakika katika wale watu ninaowapenda sana, wa aqrabu minni majlisan yawma alqiyama, na watakuwa karibu sana na mimi katika kikao siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqan, ni wale wenye tabia njema. Wanachuoni wanasema sio wenye kuswali sana, sio wenye kufunga sana, sio wale kwenda hija mara 20, sio sijui wenye kutoa zaka, sio wenye kutoa sadaka. Wanaopendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watakaokaa karibu yake zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahasinukum akhlaqan, ni wale wenye tabia njema miongoni mwenu. Ndugu zangu Waislamu, turudi katika mafundisho ya Uislamu. Tuwalee watoto wetu katika maadili ya Kiislamu, tuzilee nafsi zetu katika maadili ya Kiislamu, kwa sababu jamii leo imeharibika kwa kiwango kikubwa sana, na hakuna kitachoweza kutustiri kutokana na uharibifu huu isipokuwa kurudi katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kinachoharibu maadili ya mtu ni ulimi wake, ni mdomo wake. Sababu kubwa ya uharibifu wa maadili inatokana na vinywa vyetu. Sababu kubwa ya magomvi, matatizo inatokana na vinywa vyetu. Na mwanadamu, ndugu zangu, shakhsia yake ni kinywa chake. Mtu anaweza kuingia hapa msikitini au sehemu yoyote ukamwona, ukamwangalia tu haia yake, mandhari yake, ana haiba, anatisha yani. Sasa huyu ni mtu mashallah, mtu wa maana kabisa. Sasa ngoja afungue mdomo, ndio utamwona hana maana yoyote. Kinachotambulisha shakhsia ya mtu na maadili yake ni vinywa vyetu. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu kucontrol. Source kubwa ya uharibifu wa maadili yetu ipo katika matamshi na ndimi zetu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqulu linnasi husna, semeni, zungumzeni na watu, waambieni watu maneno yaliyokuwa mazuri. Aya nyingine inasema, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme yale yaliyokuwa mazuri. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu inasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, basi aseme kheri au anyamaze. Moja katika sababu kubwa za uharibifu wa maadili ni vinywa vyetu na matamshi yetu. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, tuingie katika usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, ittaqillah haithuma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwepo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiliza jema baada ya kufanya ovu, jema lile litalifuta lile ovu. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na ishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Allahu akbar.